Okay, hi guys. Hi guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, manze. Na tuna appreciate for the love of my true fans, my true people and my true world fan. Mimi nimesema asanti kwa sababu huwa mnasimama na mimi, huwa mnanisupport wherever kama kuna kitu huwa mnasimama na mimi, na wengine huwa mnanisupport kusubscribe, wengine mnanisupport pale live chat, wengine mnanipigianga simu tunaongeleshana. So me I really appreciate na mimi husema asante, na please naomba tu mniallow kwa sababu hatuko tu hapa sometimes maybe kuleta mambo, sometimes we change something kidogo, tunaelewana, tunafanya 2 3. So leo niko hapa, naweza tu waambia if you want to advertise anything or something with this brand of ours at Kito Smart KE TV, you can just call the number that's on the screen down there at Kito Smart KE TV. So kitu unaweza maybe unataka, uko na plot, uko na nyumba, uko na vitanda, furnitures, nini, but anything to advertise, we ni fundi, we ni nani, wewe ni salonist, gym, massage, anything you want to advertise, our number is on the screen here. You just call Kito Smart KE TV, then we advertise together as we grow from local to global manze. Alafu another thing yenye ningeweza kusema, tuko hapa nje utapata kuna masista zetu, tuko na mgeni ako hapa, lakini before let me do my own things, tusaidiane pale. Before I tuongee na mgeni, tuko na watu wako pale, tuko na maduku zetu, mama zetu, ma aunties, madada, ma brothers, age zote ziko pale. Utapata kuna mtu ako na complications za mwili kidogo, utapata mtu kuwa that maybe unakuanga na damu chafu, maybe mwanamke periods zinakuruka, utapata watu wako na ka syphilis, kaswende, gonorrhea, hizo zote, chancroid manze nini. Okay, let me mention some of the diseases we normally tunatibu hapa hivi. Utapata kuna mtu ako na hilo tatizo na maybe hawezi kusema, so tutaanzia hapa hivi. Tunaweza kutibu magonjwa kama dawa ya kiungulia, tuko na dawa ya kuosha damu, tuko na dawa ya kuosha, dawa ya gonorrhea, dawa ya joints. Utapata mtu anaumwaumwa na miguu ama unafurafura miguu. Tuko na dawa ya nguvu za kiume, tuko na dawa ya pneumonia, tuko na dawa ya asthma, tuko na dawa ya figo, tuko na dawa ya kufunga kuhara. Utapata mtu maybe anaendesha endesha. Tuko na dawa ya mishipi ya kutembea, mishipa kutembea. Utapata mishipa za mtu zinashtukanga pole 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 pole. Tuko na dawa ya ngozi, tuko na dawa ya homa ya watoto, tuko na dawa ya homa ya mafua, tuko na dawa ya appetite. Kama ukulangi kitu fulani ama unajipata tu haukuli, so tuko na dawa ya appetite. Alafu tuko na dawa ya kuhara, tuko na dawa ya kichefu, tuko na dawa ya kuumwa na tumbo na malaria, tuko na dawa ya kikohozi, tuko na dawa ya kuumwa na mgongo, tuko na dawa ya tambazi, tuko na dawa ya kuosha kizazi kupata mtoto. Utapata mwanamke, wanawake wengine hawawezi kupata mimba, most an example like Becky, lakini sitamtumia an example, reason being is the only person maybe mimi najua. Tuko na dawa ya kujikuna. Unapata mtu anajikuna kuna anyhow. Ukikula kitu fulani unajikuna jikuna tu unajikunanga. Tuko na dawa ya kujikuna, tuko na dawa ya kujikuna nimesema. Tuko na dawa ya amoeba. Amoeba pia tuko na hiyo dawa. Tuko na dawa ya minyoo, tuko na dawa ya kula nyama. Utapata mtu akulangi nyama. Tuko na dawa ya kufura miguu. Kuna watu wamefura miguu mostly these old ages. Utapata mtu amefura miguu maybe na anashindwa kwa nini amefura. Tuko na dawa ya pressure, tuko na dawa ya malaria, tuko na dawa ya vidonda vya tumbo, tuko na dawa ya kusafisha uzazi, tuko na dawa ya kuumwa na ulimi, tuko na dawa ya kuumwa na meno, tuko na dawa ya kusafisha mwanamke akiwa mchafu kwa tumbo, tuko na dawa ya mashilingi, maybe kuna utapata mtu ako na mashilingi. Tuko na dawa ya kusafisha mwili yote, dawa ya mimba, kupata mimba yani kama upati mimba na bado tuko na dawa ya mimba, tuko na dawa ya masikio. Kuna watu uchafu, utapata uchafu inatoka kwa masikio kila wakati. Tuko na ile dawa ya masikio, tuko na dawa ya kaswende, tuko na dawa ya maini, tuko na dawa ya nyongo, tuko na dawa ya kusilimu. Utapata mtu ako na poti kubwa afaa kusilimu. Mwingine niambie kitu pia una hafu kusilimu, so na hafu kusilimu mwili wangu. Daktari, ni ukweli ati ni hafu kusilimu mwili?
Hapana.
Daktari yako hapa.
Maintain hapo hapo, isiongezeke na isipunguke.
Ikae tu hapa. So mwenye aliniambia niachane na yeye, si ndio?
Yeah,
So tuko na dawa ya kusilimu, tuko na dawa ya arthritis, eh? Tuko na dawa ya kisukari, tuko na dawa ya macho, tuko na dawa ya figo, Tuko na dawa ya kuumwa na kichwa kila wakati. Tuko na dawa ya kuondoa poti kwa wanawake. Utapata mwanamke ako na poti, tumbo imefura bla bla. Tuko na dawa ya kisonono. Kisonono ni ugonjwa, hizi ugonjwa za choo kwa wasichana, wa wanaume kama syphilis.
Kama usafi, kutilia usafi choo.
Unapata unachukuna huku chini bila we kujua, mkojo unawashwa washwa. Tuko na hizo dawa za kisonono. Alafu ya mwisho tuko na dawa ya tumbo kunguruma. Unapata tumbo yako inangurumanga tu with no reason, kama paka amelala pale. Umeisikia kapaka venye kana grrr, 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 such a kind of things. So tuko na dawa za kusafisha kila kitu. So before nimalizie kuendelea kuongea, tuko na daktari hapa. Daktari ameweza kuja kusaidia kwa watu ama kuongea kwa wale watu wenye hakuweza kusimamia ama hakuweza kuwasaidia kulingana na wale watu walikuwa wanaitisha daktari aweze kuwaongelesha. Mimi mwenyewe aliniambia masaa ndo machache, lakini kazi ni mingi. So utapata wakati mwingine kuweka maybe ameitwa mbali hapa pale hapa pale. So utaona kuna watu wenye alikuwa anaweza kuweka parking amalize bla bla, ndo tena akuje arudie kwa wale watu. So amekuja leo kuongea na wale watu wenye hakuweza kuwashughulikia, lakini walikuwa maybe washalipa, lakini kuna wengine walishughulikiwa. So mwenyewe amekuja kuambia cause anasema kuna wengine hata alifika mahali anawazimia simu wengine, yani kwa sababu wanapiga maybe masako job kuna bla, yani mimi sitaki kumuongelelea sana, but daktari ako hapa mwenyewe, maybe anaweza anza kuwaelezea. Karibu daktari. Mungu akubariki na azidi kubariki kabisa.
Asante sana. Haya, hata mimi nimeshukuru sana kufika hapa tena, ni Mungu ameniongoza, namshukuru.
Karibu, asante. Yaha.
Elijah kwa mambo mengi, I think itabidi nimshukuru, au sio?
Na haina shida, haina tatizo.
Juu mara mingi unaweza enda kuomba wakwambia hapana, hii ni safari ingine. So si tunapenda Mungu, maana tunasema si tunafanya, tunatibu, Mungu anaponya. So I think tunaweza omba, tumshukuru tu kwa umbali ametutoa ndio mahali tumefika.
Asante, tufunge macho.
Yeah. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, ni wakati mwingine tucha mbele zako Baba yangu tukisema ni asante, kwa maana wewe ndio muweza Baba kutufikisha mahali umefika. Ni kwa mkono tu wako, ni kwa neema yako. Dasama nimefika tena mahali hapa, nimetoka safarini Bwana, umeniongoza vyema, manake Baba sio mimi tu mzuri katika kwa wale wote Baba hawajafika mahali walikuwa wametarajia wafike, ila tu ni kwa mkono wako, si mimi nimefika mahali hapa Bwana. Nimepata ndugu yangu Kito na kurubu yake kwa wazima, sifa na utukufu Mwenyezi Mungu zikakurudie wewe. Hata wote mfalme wa Israeli wanapo mfalme Baba, tunapowatibu Baba Yesu Kristo, tunasema ya kwamba tunakutangulizia wewe mfalme wa Israeli, enda Baba yangu kaweze kuonena na kuwapikania kila mmoja mahali alipo Bwana. Yeyote hapo anahitaji Baba yangu kampe uponyaji katika jina lako Yesu Kristo. Asante tu kwa wema wako na utukufu wako kufika mahali tumefika. Tunasema tu ni asante, na hayo machache katika jina lako tunaomba ni kuamini.
Amina. Asante, karibu. Asante.
Ndugu yangu mimi nimeshukuru. Kwa umbali nimetembea na mahali ni mambo mengi nimepitia, but nashukuru Mungu.
Asante.
Sina mabaya, najua nimekuwa na mambo moja mbili tatu hivi, lakini kwa sasa imetulia kidogo, namshukuru Mungu. Kwa wale watu wanasema mimi nimewaacha nje, sijawaacha nje, bado nawashughulikia, ila tu kwa mambo moja mbili imefanyika hapa katikati. Kazi tena ni nyingi, na wengine wanasema nimewablock, sijawablock.
Watu kuna
Mostly hata sasa nikiwa hapa leo simu ukipiga haiwezi ingia juu nimeiacha kwa ofisi.
kwa nini haiwezi ingia?
Nimeacha huko kwa ofisi. Na sio hapa karibu kwenye ati utaenda tu uingie uchukue.
So kwa wale watu maybe wamesema umewablock, unaweza waambia aje ndio maybe wajue umewablock ama hujawablock?
Yeah. Ndio maana yake kwa wale watu wanasema nimewablock, sijawablock. Hiyo simu nikitoka kwa ofisi huwa inafungwa. Yeah, nikifungwa hata mimi mwenyewe nikiipiga inaniambia iko blocked, inaniambia iko busy 24/7.
Oh, inakuanga namba ya ofisi.
Sio namba yangu ati privacy number. Labda mtu aniambie nimwambie piga masaa fulani ndaipepa. Unaona, ndakuja nayo. Na siwezi toa namba yangu private nipeane kwa kazi ya.
Yeah.
Sio hiyo, unaona.
Yes,
Lazima hiyo namba na sio mimi hiyo namba ni moja, lakini tuko na watu wengi tunatumia. Yeah, hata mzee wangu mwenyewe anatumia hiyo namba. Ndio ifike. Hiyo pesa akituma inapita kwangu, kwa hiyo laini tu inapita, si ati inakaa kwa hiyo account, inaenda kwa account yenye imeregistiwa.
So mimi nasema juu hata ikienda ikipaki hapo, mimi sina pin hiyo account. Mwenyewe ako na hiyo pin ya hiyo simu. Mimi siwezi tembea. Akihitaji any time nampelekea. Na akiona customer wake wanapiga, yeye achukuangi hiyo simu. Anaiwachanga hapo. Haichukui. Na ukikuja atakwambia watu wako wamepiga hawa na hao watafute.
So wakati we unaongea nayo ni wakati umepeana uongee nayo.
Yeah.
So si eti wewe unashindanga na hiyo simu.
Labda nilikuwa tu nimekuambia nipigie masaa fulani. Kama sasa for example nimwambie nipigie, wengi nilikuwa nawaambianga nipigie masaa kama haya saa 2 Hiyo niko nayo sasa.
ya usiku. Oh, hii namba ikwangi yako?
Ikwangi yangu abruptly, sitembeangi na hiyo namba abruptly. So ukinipigia nikwambia nipigie masaa fulani, ndapepa hiyo simu. Haiko kwa simu yangu. Simu tu iko kwa hiyo simu tu. So ndaipepa.
So tuseme kwa watu wenye wamesema umewablock. Okay, wengine wanasema haukurespond. An example, mtu kama Mama Joan umeniambia, so ndo utakuja kumshughulikia, si ndio?
Mama Joan ndamshughulikia.
Mama Joan,
Hata wewe ndo umeniambia sasa.
Wengine Okay.
Nimemkumbuka. Kama mtu kama Mama Joan mimi hata sijui namba yake ni gani, sijui kama tumewahi na yeye. But kama iko pale anitext. Ani update.
So my true funny iko hivi. So if uliongea na daktari na maybe haukuweza kusaidiwa, cause kuna watu kadhaa walisaidiwa, kuna watu walisaidiwa. Kama kuna ule mama wa Murang'a wa ng'ombe, unakumbuka?
Wengi walisaidia. Yeah.
Aliniambia ng'ombe zake zilikuwa zimeibiwa, lakini hakuweza kupata ng'ombe, lakini wenye waliiba ng'ombe waleta, lakini walimlipa.
Walimlipa
Walimrudishia pesa, zilikuwa ng'ombe tatu.
Kwa ng'ombe tatu na mbuzi, walimlipa pesa zake tukamalizana.
Yaani ng'ombe zilikuwa zishauzwa zikafanyiwa sijui lakini walimrudishia. Kuna madam mwingine aliniambia pia mlimalizana na yeye, sijui alikuwa na shida ilikuwa ya nini hapo, sijui aliniambia ya tumbo, Tumbo na mgongo, mkamalizana na yeye.
Tulimalizana Ilikuwa shida, alikuwa anaugua tumbo na mgongo.
Mwingine akaniambia Wengi wameniambia mlimalizana na mlisaidiana kwa uzuri.
Ni wengi sana. Ni wachache tu, Lakini sijui labda nilikuwa, unajua mimi huwa natembea mahali pengi. Sasa leo naweza kuwa hapa, kesho unikose nikwambie niko mahali fulani, labda ndugu yangu kidogo anaweza kuambia leo niko mahali fulani, juu hatuongeange na yeye kila wakati. Unaona? Anaweza kuambia niko mahali fulani, kumbe hapa mahali upo nimeshaenda.
Ushaenda, ushaondoka. So daktari akapo kwa ajili kwa wale watu wenye hakuweza kuwashughulikia, I just msimbebe vibaya, mseme ati ni so amekuja kuwashughulikia. Kama ulikuweza kupangana na daktari, so use my number, hiyo namba yangu ya kazi, unanipigia kwa hiyo namba, mi naambia daktari huyu anataka hivi na hivi na hivi, hata kama mlikuwa mshaongea, si ndio kweli? So tuende na one by one. Tuanzie one by one kwa wale wenye mlikuwa wenye haukushughulikia. Sidhani kama wanapita watu tano sita, ni wachache sana.
Wachache sana.
Mimi nakumbuka ni Mam Joan na kuna madam fulani sijui anakuanga.
Kuna madam fulani.
Kuna demu anani texting nikimwambia simjui vizuri, lakini kuna madam uni text ni msichana msichana hivi na kuna wengine watatu, kuna wamama wengine hapo hivi, so nikwambia wapiti watu sita.
Kuna mama anaitwa si Tina, niko hapa, nilikuwa nimemshika kwa akili.
So mnikumbushe. So ukinikumbusha tutakuwa nitakwambia siku unashughulikiwa.
Hebu Hata nilikuwa nimemsave kwa simu yangu.
Ukinikumbusha Ukinikumbusha Ukinikumbusha
Ni mama wa heshima sana. Aha, nimemkumbuka mama Teresia.
Mama Teresia.
Yeah,
So ukinikumbusha nami nakuambia siku utashughulikiwa. Cause amesema sasa ndo amepata muda kidogo but amekuwa kuwa busy. So please let's understand him, tuone kama mtashughulikiwa kwa wale mlio itisha usaidizi. So daktari, maybe kuna kitu kingine ya kuongea sababu ulikuwa tu umekuja ku clarify kwa wale watu haukuweza kusaidia na wengine wanasema hata umesahau namba kwa sababu watu ni wengi.
Watu ni wengi sana. So kuna wengine huwa wanani update, wengine unawafanyia kazi wananyamaza, wananyamaza, ndio wanakuja na update zingine sio yenye mlikuwa mmesikizana. Sasa huwezi elewa kama amefanikiwa ama hapana.
Oh, kuna watu unawasaidia na wananyamaza.
Wananyamaza kabisa, unaona anakuja na update nyingine, sijui watoto wangu wamefanya sijui mtu gani, na mlikuwa mmeongea Tofauti na hiyo.
Haongei tena. kitu tofauti. Anashinda akiswitch switch. Nyinyi mmeongea kuhusu kitu fulani, ukimshughulikia tena ana change story, tena anaruka kwa story nyingine tena.
Anaenda story ingine, sijui hiyo story iko hivi na hivi. Sasa unashindwa huyu. Na mimi niliwaambia tu vizuri, haya madawa sisi Specific, tunaichukua mbali.
Yanakuanga specific. Kuna mwenye aliniuliza akasema ati sasa kama mi nimeibiwa ng'ombe na mtu amenipita kwa kichwa, nikimlipa pesa fulani inasimamia vitu zote. Let me be open, hata kama sijajua hizo dawa hazifanana ama zinafanana.
Hazifanani.
Kama ni ya wizi ni ya wizi, kama ni ya familia ni familia, kama ni kufungwa ni kufungwa.
Kama ni ya kufunga,
Huwezi gonjeka malaria na uchukue dawa za tonsils. Huwezi gonjeka typhoid na uchukue dawa za malaria.
Huwezi kuwa kichwa inakuuma unachukua dawa ya mguu.
Ya mguu. So kila nini, kama wewe ulilipia kitu fulani, be specific to that thing. Na kama unataka kusaidika kitu ingine pia, hiyo nayo utalipia tofauti. That is how it normally be. So mimi wengi wamekuwa nikiuliza, mimi nikiwaambia, sijui kama nimekuwa nakosea ama nimekuwa na wajibu kwa njia sahihi.
Hapana, uko right juu hata hiyo ukienda kuchukua, nikisema amenipea hii pesa, nimeenda nimemchukulia dawa, nimemtengeneza, nimemtibu, amemaliza, hanipea update. Unaona, tulikuwa tumeaidiana, hajamaliza hiyo maagizo, tena anakuja na update zingine. Unaona, badala kusema kuna kitu fulani nataka kitu fulani kifanyike hivi na hivi, anakuja na vitu zingine, hii na hii inakuaje, hii na hii inakuaje.
Anakuja na update zingine zingine.
Tena nashukuru sana, kuna mzee anaitwa Ndikumana, tulikuwa tumeaidiana mambo ya document zake. Bado nang'ang'ana na yeye, mambo yake ni ngumu kidogo, lakini itakuwa juu hiyo iko kwa mikono kama watu sita saba. Sasa tangu utoke kwa hii ikuje kwa hii ikuje kwa hii ni ngumu sana, sio rahisi.
Oh, ni do oh, by the oh, group.
Na ni serikali imechukua, sio mtu binafsi, unaona.
Ni group. Yani something like an organization.
Ni serikali ilichukua vitu zake za kazi, sijui.
Okay, pia kuna madam mwingine alikuwa anajiita Margaret. Somebody like Margaret.
Sasa ni huyo ndio Mama Teresia.
Huyo oh, huyo ndio huyo sasa.
Yeah.
Oh.
Juu yangu yuko hii simu nikienda tulikuwa tunaletanga hiyo China, hiyo Margaret inaleta Teresia.
Oh, so unawashughulikia. So okay, si vizuri ku mention the name of the person, but inabidi niulize kwa sababu mmeniuliza.
Mungai.
Kuna wengi wameniuliza, so inabidi niulize ndo muweze kujibiwa. So kama unaona you did something with or you had in a promise with the doctor na hamkuweza kumalizana kwa uzuri, my number is on the screen there. You just WhatsApp me na wewe unaniambia, na kwanza unanitumia screenshot. Uniambie hii tulilipana iko hivi na hivi, ndo mimi sasa narudi kwako. Mimi kama hauna screenshot na hautanitumia kitu, mimi nitashughulika na wale waliosimamia. Sawa? Wale walio fanya hiyo mambo tutashughulika na wale, na kama bado unataka kusaidika, bado unaweza saidika, unaweza ongea na daktari by the. Mimi sasa sijaona ati issue iko yangu kwa upande wangu naweza hitaji daktari, lakini kama uko pale na unataka kusaidiwa na daktari, daktari yako hapa, unanipigia simu, nyinyi wenyewe mnaongea. Na mimi nasemanga kile kenye mnaongea na daktari uniambie. Ama nimeongea vibaya? Wewe kama umeongea na daktari uniambie. Wewe usitoke tu hapa. Wacha mimi niongee sasa leo initoke. Sababu kuna watu wananiblame na mimi nashindanga nikiongea. So wacha niongee. Wewe mimi nimekupea namba ya daktari. Wewe mmeongea pale na daktari. Mmeongea mambo yenu. So tena unarudi kwangu, unaanza kunipeleka mimi mbio. Ambia daktari, ambia daktari, ambia daktari. I was not there by that. Wewe ukiona kama niambie mimi nimeongea na daktari, tumepangana hivi na hivi. So hata mimi nikimwambia, mimi nitajua kenye namwambia. Because mimi utapata nimetumia watu kama 50 namba yako. Si ni ukweli?
Eh, wengi sana wamenipea.
Kwa watu 50, mimi sijui ni mgani mmeongea, sijui ni mgani hamjaongea.
Lakini mimi nashindwa tena nashindwa, watu wengi umenipea na watu wengi, wengi sana wamesucceed.
Unaona?
Na kuna tu hao watu wachache ndo hawajasucceed, but sijui
Yeah. Mimi karibu watu watatu wanne, watatu wanne, watatu wananiambia bado hamuko mmemalizana.
sasa ndo nashindwa.
So mimi ukitaka kuniuliza kama daktari mlifikishana wapi, before mwanze hizo mambo zenu na daktari, we niambie kwanza. Kito, mimi nimeongea na daktari na iko hivi na iko hivi na iko hivi. Na mimi nimemlipa iko hivi iko hivi. Wewe mimi nisikupee namba ya daktari, wewe unyamaze. Tena ndo unafika mahali unakuja ati daktari sijui kulikuwa.
Tena
Mimi nitakwambia tu wewe ongea na yeye. Sababu mimi sijajua kenye mumeulizana. Umeelewa? Sijajua shida. Juu mimi siambiangi mtu aniambie shida. Mimi nakuulizanga tu unataka aje? Nataka namba ya daktari. Haya sawa. Nimwambie kivipi? Mwambie iko haya sawa, shika namba ndio hii. Ongelesha nini? Hivyo ndo mimi husema. So ukitaka kama nikue pale, please you can just inform me, uniambie tumeongea na daktari iko bla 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 bla. So ndo kila kitu ikitokea pia mimi nitajua venye iko. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you. Maybe kuna kitu cha kumalizia pale kwa kamera.
mimi sina mambo mengi, nasema tu tafadhali, kama nimekufanyia kazi ni update, nijue kama iko sawa ama hapana. Hata hapo mimi nami nitajua kazi yangu inaenda vizuri, customer wangu wanafanya vizuri.
Usinyamaze.
Ukinyamaza hata mimi ndajua iko sawa, lakini wewe umenyamaza mwenyewe,
Una maybe haija go through.
labda haijakuwa true tena, labda umenyamaza hutaki kumaliza balance yangu. Mimi nashukuru
Kuna wale pia ukiwasaidia wanabaki na balance.
wengi.
Ya daktari pia anasema kuna wale pia wanabaki na balance yake. Mtu mna agree tuma deposit ni ngapi? Kazi ni ya 10K, 5K. Wewe ukisaidika na unanyamaza. So daktari ananiuliza hawa watu ni mhukumu ama ninyamaze na yeye? Mimi naambianga daktari usihukumu. Usimhukumu sababu
Mimi sina hiyo roho, bado sisi wote ni wanadamu.
Mimi bado ni mtoto wa Mungu, nampenda Mungu. So kama unaona ni haja sana hiyo pesa yako ukatalia, ni sawa. Kama tumeahidiana kitu tufanye kiumoja, tena kiusalama, tena kiustaarabu.
Kiustaarabu.
Kama ni tumefanya tumeahidiana kitu tufanye hivi, wacha tufanye na tumalize vile vile tuliahidiana, hivyo ni vizuri. Lakini baadaye badala unimalizie balance yangu unakuja na excuse mingi, unaweka mambo mengine.
Excuse. Ati sasa mimi ulinisaidia na mtoto sijui mambo kama ukusema mambo ya watoto wachana nayo.
Mtoto sijui ndugu yangu sijui huyu na huyu, umemsaidia leo hii, tena anaenda kesho yake anakwambia. Pia unakuwa muunderstand. Understand kitu unafaa.
Unafanya.
Mimi siwezi kupea kazi yangu leo, nilimia hapo dadangu, nilimia.
Yaani unamaanisha kama leo umevunjika mguu, umeenda kwa hospitali umetibiwa mguu. Tena umerudi nyumbani, sasa umeanza kuumwa na kichwa. Tena unataka tena urudi kwa hospitali, tena utibiwe na ile pesa ulilipa jana ya mguu ati nilikuwa hapa jana. Kama leo umetibiwa mguu na inaendelea kurecover na kesho umeumwa na kichwa, enda na pesa ya kichwa. Tena utibiwe hiyo kichwa.
Hapo mambo itakuwa rahisi na tutashukuru pia.
Itakuwa rahisi ndio? Okay. So mimi
Si ati nawachukia, nawapenda.
hata mimi nawapenda by the way.
Na mimi sichukii mtu yeyote.
Wewe mnaniambia?
Mimi nawapenda tu, ila tu niko na kahoma kidogo, msione na nini, hapana, niko sawa.
So
Nikahoma tu, hali ya uchovu ya safari hapa na pale. So kama mtu mwenye hajafanikiwa, nitafute, nimerudi.
umerudi. So mimi nimesema thank you. Kama huku umemaliziwa na daktari, unaweza tu nipigia namba pale. Mimi natambua Mam Joan na ule mwenye umeniambia huyo Margaret, au ndo wamenireach sana na ukale kasichana, au tu watu watatu ndo wameweza kunireach. Sio kama kuna mwingine pia maybe naweza kuwa nimemsahau, lakini wale ndo wameweza kunireach. So kama hukuweza kusaidia, mjue venye mtapangana na unitafute ndo mimi niweze kukuforward. So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Tuko hapa kwa ajili yenu na nyinyi mko hapo kwa ajili yetu. So tuache tusaidiane sisi kwa sisi. So mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.